Na Kivutha Kibwana kwa ile NCEC wakipigania katiba mpya, na alikuwa kijana barubaru kabisa hapa, na alipendwa sana na ndugu yangu marehemu Wamalwa Kijana. Siku ile Wamalwa alikuja hapa akiwa na rafiki yake Mwai Kibaki na timu ya NARC. Huyu kijana mdogo Khalwale ndiye alimkaribisha Kakamega hii, na alifanya kitendo tulikuwa hatujawahi ona. Alitafuta mkokoteni na akaweka, ilikuwa punda ama sijui ilikuwa nini, na akabeba Kibaki na Wamalwa kwa mkokoteni akawaingiza Kakamega hii. Sijui kama mnakumbuka. Na alimshika mkono tangu wakati huo, akaingia bunge kiwa Ford Kenya, kiwa na kijana mwingine mdogo sana, mwalimu kutoka Budalangi Port, Raphael Wanjala, na wakashika Wamalwa na Kibaki hadi tukaunda hiyo serikali. Yeye pia wakati Musalia Mudavadi ametaka kuwa rais, Khalwale huyu ndiye alimshika mkono. Wakati huo tulikuwa tumeanzisha vuguvugu na Uhuru Kenyatta, na huyu Boni ndiye aliniambia, "Bwana, fanya kazi na ndugu yako Musalia Mudavadi tuunde serikali." Boni, you have been a leader not just of this region but of this nation. Na wanasema behind every successful leader, behind every successful man, there is a woman. And I can tell you the success of Boni Khalwale is because of the strong women, Gloria and all those who stood by him through the years. You enjoyed many glorious years with Gloria, Boni. Pole sana, you're going to miss her, but we are with you. Leo nimefika hapa nikisikia ya kwamba kando na rambirambi ambazo nimeleta zangu na za familia yangu, kuna viongozi wa United Alternative Government ambao tumekuwa na mkutano na viongozi wa Linda Mwananchi kuongea juu ya mambo ya goonism, uhuni na siasa ya fujo na vita, na haswa yale tumeona Homa Bay. Na sisi sote tumetoa kauli moja ya kwamba hatutakubali wahuni waamue ni nani atakuwa rais wa nchi hii. Ni wananchi wenyewe wataamua. So we have condemned goonism. Na wale wote wamenituma na pole zao Boni Khalwale, naleta rambirambi za Stephen Kalonzo Musyoka kwako na familia na watu wa Malinya, watu wa Ikolomani na Kakamega. Salamu na heri za rambirambi za Mheshimiwa Riggy G tumekuwa naye, Mheshimiwa Matiang'i ako kule Meru, Bi Martha Karua na vile vile JB Muturi, na pia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tumeongea naye jana, ni rafiki wako sana. Atakuwa anakuja Kitale hii weekend, tuko na makumbusho ya rafiki yako Wamalwa Kijana, lakini amesema pole zake nikuletee, na tunasema pole. Lakini kwa jambo ambalo ndugu yetu senator ameongea hapa, Kajwang', you have redeemed the image of Homa Bay County. I'm a product of Homa Bay County. Mimi nimesoma Gendia High, Kendu Bay in Homa Bay. Jamii yetu ya Wajaluo ni watu wakarimu, hawana ile tabia ambayo tumeona juzi Mheshimiwa Edwin Sifuna kina Orengo wakiingia Homa Bay. Sababu hii Nyanza ndio imepeana some of the greatest defenders of democracy. And also Nyanza has paid the highest price in terms of assassinations, political assassinations, watu waliopigania demokrasia. Tuwe na uhuru wa fikra na usemi, tuwe na uhuru wa kwenda popote Kenya kuuza sera zetu. So Homa Bay County and Nyanza should be the last region to practice politics of intolerance, to actually try to prevent others coming to your region to sell their agenda and their ideas. So Kajwang', nataka nikushukuru. This is the progressive leadership we want to see in our country, sobriety and maturity and hygiene in our politics. Lakini vile vile wenzetu ambao walihusika, we are saying the buck stops not with Gladys Wanga governor, not with Dr. Oburu, not with the people of Nyanza. The buck stops with the President of the Republic of Kenya, and that is William Samoei Ruto. Na ndio sababu tumeambia rais wa nchi hii, wewe ulitoka Hague sababu ya yale yalifanyika 2007 2008, damu iliyomwagika, watu waliouawa. You are indicted at the Hague because of crimes against humanity, because of violence, because of what we have seen in Homa Bay.
Yale tumeona hapa Malava, nikiwa na ndugu yangu Khalwale, mimi na huyu Khalwale karibu tuuawe Malava. Gari zangu zilichomwa hapa Malava, vijana waliuawa, damu ikamwagwa hapa Malava. Tukienda Kabuchai kwa majimbo, watu waliuawa kwa by election ya Kabuchai. Kasipul Kabondo, watu waliuawa. Tukienda kule Embu, watu waliuawa. How much blood do you want to shed, Bwana Ruto, for it to be enough for you? Haya ndio tuko tunasema enough is enough. You've shed enough blood and you must go home one. You must go home one. Umeshindwa kudhibiti mambo ya afya, you must go home one. Elimu imekushinda, you must go home one. Utawala umekushinda, you must go home one. Uchumi umekushinda, you must go home one. Aende asiende jamani? Asante, Mungu awabariki.
Haya, makofi kwa mheshimiwa. Sasa nataka kukaribisha mwenzangu mwenye atanisaidia